Habari yako mtazamaji wa Leaders TV. Leo Leaders TV imepata bahati ya kutembelea shehia ya Chanjaani katika mabaraza ya watoto, ambapo hii ni wilaya ya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba. Tutakwenda kuyasikia mengi ambayo yatazungumzwa na watoto hao kupitia baraza hili la watoto shehia ya Chanjaani. Mimi ni Mariam Khair, Leaders TV, uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.
Watoto wa shehia Chanjaani, madhubuti maridadi, karibuni wageni. Twapinga udhalilishaji pia na unyanyasaji, madhubuti maridadi, karibuni wageni.
Kama nilipokuambia hapo awali, tupo shehia ya Chanjaani katika mabaraza ya watoto, ambapo leo tumepata bahati ya kukutana na mwenyekiti wa baraza hilo na wajumbe wake. Watatuelezea changamoto, mafanikio, lakini vipi wanaendesha baraza hilo. Hapa nipo na mwenyekiti, atajitambulisha na kumjua zaidi. Habari yako?
Habari yangu mzuri. Kwa majina naitwa Hajra Omar Saidi, ni mwenyekiti wa baraza la watoto wa shehia ya Chanjaani. Lengo la kuanzishwa baraza la watoto, kujua haki za watoto, kujua maendeleo, kujiamini, kujua wajibu wa mtoto. Ukifanyiwa vitendo hivyo unatakiwa uwasili kwa mratibu, kwa sheha, wazazi, wakubwa zako, majirani na wale unaoamini wanaweza kufikishia taarifa hizo. Nawashajiisha kuwa waweze kujua haki za watoto ili waweze kutimiza mahitaji na kujua wajibu wao katika mabaraza yetu.
Kwa kila baada ya muda gani mnakutana kujua nini kinachoendelea katika kamati yenu ama baraza la watoto?
Kila baada ya mwezi mmoja tunakutana kujua yanayoendelea na yanayotokea katika jamii zetu katika baraza letu la watoto. Nawashajiisha kuwa waweze kujiunga katika baraza la watoto na wasiogope chochote ili kitendo kinachofanyiwa chochote cha unyanyasaji waweze kukiwasilisha.
Tangu kuingia katika baraza la watoto na ukashika nafasi ya mwenyekiti, ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo?
Changamoto ninazokutana nazo katika tangu niingie katika baraza la watoto na kupewa cheo cha mwenyekiti ni kwamba watoto wanatukanwa, wanapigwa, wananyanyaswa. Wengine hatua nilizochukua katika mambo hayo yanayotokea yanayofanyiwa watoto ni kupeleka taarifa kwa sheha na kupeleka kwa sheha, sheha atapeleka kituo cha polisi, kwa mratibu, kwa wakubwa zetu na wengineo tunaowaamini katika jamii.
Serikali ya awamu ya 8 inajitahidi kuhakikisha mtoto analindwa kwa haki zote, lakini pia inahakikisha kwamba usawa unapatikana kwa jinsia zote. Kupitia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, imeona ipo haja watoto kulindwa kwa haki, kwa hali zote, kwa namna wana haki ya kulindwa watoto kama ilivyokuwa kwa mtu mwenye akili zake timamu. Je, hili unalichukuliaje kama mwenyekiti wa Baraza la Watoto Shehia ya Chanjaani?
Namshukuru Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutujengea baraza la watoto katika shehia zetu. Pia naishukuru Wizara Wanawake na Watoto kwa kutujengea na kutupatia elimu ya baraza la haki baraza la watoto. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, tunakuomba sisi kama sisi baraza la watoto tunakuomba utuwekee bajeti ya fedha katika tuweze kujikwamua katika mahitaji yetu ya baraza la watoto.
Mtazamaji wa Leaders TV, natumai umefaidika vya kutosha kusikia mwenyekiti wa baraza la watoto ambaye ni msichana mdogo bado, ukiangalia ni mtoto, ni kwanza na miaka 16, kwa maana hajakuwa mtu mzima bado, lakini alivyojieleza na matakwa yake alivyokuwa akiyataka kupitia serikali na wizara husika, natumai umeyasikia. Hivyo serikali na wizara husika kufanyia kazi mengi ambayo yanatekelezwa na serikali ya awamu hii ya 8. Bila shaka tumefaidika vya kutosha. Kutoka Leaders TV, mimi ni Mariam Khair. Bado tupo na wajumbe wa baraza la watoto. Hapa utawasikia wanavyoongea kuhusiana na wao kwa upande wao.
Kwa jina naitwa Yunus Mohamed Hassan, ni mjumbe wa Baraza la Watoto wa Shehia Chanjaani. Kukitokea jambo la udhalilishaji, unaweza kutoa taarifa au ripoti Kwa sheha, mratib na watu tunaoamini, wazazi wetu na hali kadhalika. Nasahihisha ambao walikuwa hawajaingia katika mabaraza ya watoto, tunaomba waingie ili kuja kujipatia mafunzo. Wakiona vitendo vya udhalilishaji waje kusema katika mabaraza ya watoto, ili na sisi tulimo katika mabaraza ya watoto tuwafikishie mafunzo tuliopewa kwa wenzetu. Kunahitajika kulindwa kwa mtoto, kupewa haki zake, kupewa maendeleo yake, matibabu na mambo mengineyo yanayomhusu mtoto.
Pindi udhalilishaji unapotokea kwa mtoto na kutokana na mabaraza haya ya watoto, vipi taarifa unamfikishia mwenyekiti wako?
Namfikishia mwenyekiti taarifa inatokea kwamba kuna kitendo kilichofanyika sehemu fulani kwa kitendo cha udhalilishaji, nampelekea taarifa yeye, yeye atampelekea taarifa mratibu na mratibu ataipeleka sehemu husika. Tunamshukuru Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kutuletea Wizara ya Wanawake na Watoto kwa ajili ya kujifunza mambo yanayotuhusu kama haki zetu, wajibu wetu na taarifa.
Kwa jina naitwa Ranan Ahmed Khamis, ni mshika fedha wa Baraza la Watoto katika Shehia ya Chanjaani. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na Wizara ya Wanawake na Watoto kwa kutuletea mabaraza ya watoto ili kujifunza haki zetu, wajibu wetu pamoja na mambo yanayotuhusu katika jamii.
Mara baada ya kuwasikiliza wajumbe wa baraza hili, hapa tunaye mratibu anayeshughulikia baraza la watoto katika shehia ya Chanjaani. Tumsikilize.
Maulidi Ramadhani Mtipura. Tumeamua kuanzisha baraza la watoto la shehia kutokana na kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Hussein Ali Mwinyi pamoja na Wizara ya Wanawake na Watoto ili kupata kuwakusanya watoto na kuwapa mafunzo, kuwajulisha waweze kutekeleza, kujua wajibu wao, haki zao, na yanapotokezea matatizo ya udhalilishaji wajibu wapi, namna ya kutekeleza, kujitatua na kuripoti.
Mratibu, tumemsikia mwenyekiti lakini pia wajumbe wake ambao walisema kwamba wanapopata zile taarifa za udhalilishaji ama unyanyasaji kupitia wajumbe ama watoto ambao wapo chini yao, wanapeleka sehemu husika. Je, aidha kwa sheha ama kwa waratibu au kwa wengine. Je, wewe unaposikia ama unapopata taarifa hizi, wewe unafikisha wapi?
Mimi nafikisha Wizara ya Wanawake na Watoto kwa afisa wa wilaya ama nazipeleka kituo cha polisi moja kwa moja sehemu ya dawati.
Kwa kiasi gani Wizara ya Watoto na Wanawake imekusaidieni baada ya kuanzisha mabaraza ya watoto katika kila shehia?
Wizara ya Wanawake na Watoto imetusaidia kwa kiasi kikubwa na tumeweza kufaidika sana na kupunguza sana udhalilishaji, umepungua kwa kiasi kikubwa kutokana na mashirikiano yao. Changamoto ndogo ndogo tunakutana nazo kwa sababu watoto ni watoto. Kuna mara nyingine anaweza kupata mtoto tatizo ikawa mwenyewe hataki kulieleza, inabidi ufanye kazi kubwa kuitafuta ile taarifa. Hadi ukiipata taarifa umepitia kidogo changamoto nyingi, lakini pia tunafanikiwa.
Hongereni kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya kama waratibu katika mabaraza ya watoto.
Tunachoishukuru serikali na wizara yake kupitia Wizara ya Watoto ni ile kupata kujua watoto haki zao, wajibu wao, na pia kuweza kujieleza wenyewe wanapofikwa na matatizo ya udhalilishaji, wakaweza kutoa taarifa wakapatiwa ufumbuzi. Na washauri watoto walioko mitaani pamoja na wazazi ambao hawajawashirikisha watoto wao katika kujiunga kwenye mabaraza, wajiunge ili na wao waweze kujua haki zao na kuweza kupata ufumbuzi pindi shida zikitokea.
Bila shaka serikali ya awamu ya 8 imeweka miundombinu bora na thabiti ili kuhakikisha wananchi wake wanapata maendeleo yaliyokuwa mazuri na bora. Je, kwa upande wako kuna maendeleo yoyote umepata kupitia baraza la watoto?
Ndiyo, nimepata. Kwa sababu watoto wa baraza langu ni wengi ambao washapata mafunzo hasa ya kujua nini udhalilishaji, wajibu wao, haki zao na kuweza kuibua changamoto ambazo zinawahusu.
Mtazamaji wa Leaders TV, katika shehia Chanjaani leo hii Tumekutana na mwenyekiti wa baraza la watoto lakini pia wajumbe wake, bila kumsahau mratibu wa baraza la watoto ambaye ameeleza vya kutosha na mengi ambayo tumepata kuyasikia. Mtoto kwanza, kuwa raia mwema na mwadilifu. Hiyo ndiyo kauli mbiu ya baraza la watoto Shehia Chanjaani. Serikali inafanya juhudi za kuhakikisha watoto wanajilinda ama kujikinga na udhalilishaji ambao watoto wengi wanakutana nao, lakini wanabakia kunyamaza kimya kwa kuhofia labda wakisema wataonekanwa hawana adabu. Watu wengi tunaoneana muhali katika jamii zetu. Hivyo watoto hao ama serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Jinsia, Wazee na Watoto imeona ipo haja kuanzisha mabaraza haya ili kuwahakikisha wanawalinda watoto hao. Mimi ni Mariam Khair, Leaders TV, uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.
Watoto wa shehia Chanjaani, madhubuti maridadi, karibuni wageni. Twapinga udhalilishaji pia na unyanyasaji, madhubuti maridadi, karibuni wageni. Baraza la watoto wa shehia Chanjaani, madhubuti maridadi, karibuni wageni. Twapinga